Karibu Tuzo Online.
Kuna sakata bila shaka mmeliona, sakata la wachezaji watatu wa Singida kupewa uraia wa Tanzania. Ukiona Singida anafanya kitu chochote kile, nyuma yake yuko nyuma mwiko. Ukiona Singida anafanya jambo lolote lile, basi fahamu jambo hilo linakwenda kumnufaisha moja kwa moja nyuma mwiko. Kwa hiyo mwana Simba usije ukakaa ukasema ah, huyo si ni Singida tu. Huyo sio Singida, huyo ni nyuma mwiko aliyetumia mgongo wa Singida kupenyeza ajenda zake. Lazima kila mwana Simba atambue hilo, na nadhani mliona kwenye mechi yetu na wao pale Singida namna walivyocheza siku zile, sio kiushindani, lakini walivyocheza kisharishari kwa lengo la kutaka kuwaumiza wachezaji wetu. Wale sio Singida, pale tulicheza na nyuma mwiko. Kwa hiyo mwana Simba usije ukamchukulia poa Singida ya kwamba ni Singida mtoto mdogo tu huyo, hana hata Krismasi moja mjini. Singida anatumwa kila siku, nasema mchawi nani? Mchawi mwanadamu, paka anatumwa. Singida kwenye hili ni paka, mwanadamu anayemtuma tunamfahamu na tutaruka naye mazima. Ukimwona Kasuku anatukana, basi jua bwana wake ndo anayemfundisha hayo matusi, sababu Kasuku huwa anarudia maneno. Kwa hiyo kwenye hili Singida ni Kasuku tu, kuna mtu anamfundisha maneno Singida, huyo ndiye ambaye sisi tunahangaika naye. Kwa hiyo hili swala sio swala la Singida, ni swala la nyuma mwiko, na wao wanajua watanufaika vipi hawa wachezaji kubadilisha uraia, na ndio maana sisi tunasimama kidete kutaka sheria ifuatwe, tujue ni utaratibu gani uliotumika kuwapa watu uraia wa Tanzania wakiwa wamekaa miezi mitano nchini Tanzania. Na kwa hili hatutafumba macho, na kwa hili hatutanyamaza, kwa hili tutapambana nalo mpaka tupate ushahidi wa kutosha na tupate kauli ya mwisho ya mamlaka ya kwamba hawa watu wamekidhi kupewa uraia wakiwa wamekaa miezi mitano tu Tanzania. Tujiridhishe ya kwamba sheria zimefuatwa. Sisi tunachokitaka ni sheria za nchi zilindwe, sheria za nchi zifuatwe, sheria za nchi ziheshimiwe. Hatutakubali hata mara moja na hatutakubali hata kidogo kuona sheria inapindishwa kwa ajili ya watu fulani wanufaike. Hawa watu hawajakidhi vigezo na kwa mantiki hiyo hawastahili kuwa wachezaji raia wa Kitanzania. Na hili tunaweka wazi kwamba mnufaika wa moja kwa moja kwenye hili jambo ni nyuma mwiko. Na mwanasimba, unapomuona Singida, hili narudia tena, unapomuona Singida, jicho lako la kushoto limuone Singida, jicho lako la kulia muone nyuma mwiko. Yule ni adui yetu namba 2 baada ya nyuma mwiko. Hatupaswi kumchekea hata kidogo. Kila anachokifanya anakifanya kwa maslahi ya nyuma mwiko na kwa maslahi ya Singida. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho kweli kweli na huyu adui ambao yuko mbele yetu, tuhangaike naye tunavyoweza kuhangaika naye, kuhakikisha kwamba hila zake zote zinaishia ukingoni. Na sisi hata waungane timu 100 mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela, hakuna wa kutushusha. Wapo watu wanafananisha hawa kupewa uraia na uraia ambao alipewa Kibu Dennis Prosper. Niwaambie tu, ni mbingu na ardhi. Kibu Dennis aliingia Tanzania mwaka 1998. Toka 98 mpaka 2021 anapopewa uraia ni miaka mingapi? Ni zaidi ya miaka 20. Sheria nasema ni miaka 10. Kibu alikuwa anastahili ama astahili? Huwezi kufananisha Na mtu ambaye ana miezi 5 anatunukiwa uraia wa Tanzania. Uraia wa Tanzania hauwezi kugawiwa kwa sandakarawe namna hiyo. Ni uraia wenye heshima kubwa, na anayepewa anatakiwa kweli kustahili kupewa uraia wa Tanzania, sio utashi wa mtu, sio kupenda kwa mtu. Na ndio maana sisi Simba Sports Club tunatangaza wazi kwamba hili tunalibeba kinaga ubaga. Tukishindwa tumeshindwa, tukiweza tumeweza, lakini hatutanyamaza kimya. Na sio hapa tu, chochote ambacho tutakiona kinakwenda kinyume na sheria za mpira wa miguu, kinyume na sheria za nchi, sisi ndio wenye hii nchi, tutahangaika nalo kinaga ubaga mpaka tufahamu ultimatum yake. Hatutaacha watu wafanye mambo kiholela.
We jamani, ubaya ubaya ubwela, jamani ubaya ubaya ubwela, jamani ubaya ubaya ubwela, jamani ubaya ubaya ubwela, jamani ubaya ubaya ubwela, cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Leo hii ukienda Singida kuna Mnyaturu anaitwa Bada, anaongea tu Kifaransa. Ni mshawahi kuona? Yaani ni Mnyaturu, ajui Kinyaturu, ajui Kiswahili, ajui Kiingereza, anaongea tu Kifaransa. Hatuwezi kuvumilia mambo haya na tutahangaika nayo mwanzo mwisho mpaka hatima yake ifahamike. Ndugu zangu ni wana Simba, hii timu ni kubwa sana, na ninyi mmetupa dhamana ya kuisimamia hii timu, mmetuamini. Maana yake ni kwamba na sisi tunapaswa kujitoa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunailinda thamani, tunalinda hadhi na tunalinda brand ya hii taasisi ya Simba Sports Club. Kwa hatutakubali yoyote chochote kije kisindane na Simba Sports Club kwa kutumia nguvu nyinginezo. Tutahangaika naye kadri tunavyoweza kuhangaika naye kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inasimama imara. Na tuweke wazi, sisi hatukatai ushindani. Sisi hatuogopi ushindani. Ushindani ndio kitu tunapenda. Tumecheza mechi ngumu sana safari hii, na hizo mechi ndizo ambazo zimetusaidia sisi kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo hatuogopi ushindani, lakini uhuni wa nje ya mpira huu hatutakubali hata kidogo. Tutahangaika nao kadri tunavyoweza kuhangaika nao. Maisha yetu yote tumeitoa kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele. Na tena bora wangefanya hivyo miaka yote, kwa miaka huu, kwa mwaka huu ambao ubaya ubwela umezaliwa, hakuna kitakachopita mbele ya macho yetu alafu tukanyamaza kimya. Tutahangaika nacho.